Pia Waislamu wanapaswa kuoa wanawake wengi, na tukisoma katika Biblia Timotheo wa kwanza fungu la 3 kuanzia mstari wa kwanza hapo tukiendelea kidogo, tunaona kama mchungaji wa kanisa anapaswa kuwa na mwanamke mmoja kama maandiko inavyosema.
Safi kabisa, hiyo iko ndani ya mada, na ningependa Muislamu aweze akasimama, aweze akapata kutujibu swali hiyo. Dakika 5 kujibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakristo, haleluya. Huyu kijana ni mzuri na amekuja kwenye point ama kwenye mada ya siku ya leo kuhusu ndoa. Akasoma katika Timotheo wa kwanza 3:2 ambayo inasema, hebu isome kwanza 3:2.
Ni neno la kuaminika.
Ehe.
Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema,
Mtu akitamani kazi ya askofu, bishop, atamani kazi njema sana. Ndio
basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
inampasa askofu, bishop, awe mtu ambaye asiyekuwa na lawama. Ndio
mume wa mke mmoja, mume wa mke mmoja.
mume wa nani? Hapa tunaongea na maaskofu, na ndio maana katika mada nilisema nyinyi katika sheria zenu hawa mapasta hawa, ikiwa umetamani kuwa bishop, basi unatamani kazi nzuri, maana ina mshahara mnono. Lakini sasa wewe ndio umeambiwa bishop ndio imekuja, yani specific kwamba awe ni mume wa mke mmoja. Lakini Waislamu sisi tumeambiwa hivi, Qur'ani 4 aya yake ni ya 3. Anasema Mwenyezi Mungu, fankihu ma twaba lakum mina nisai mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, moja, au ma malakat aymanukum, au wale iliyomiliki. Hapo hujakuja, kuna kumiliki pia. Ikitokea vita, hawa wanaume wote wameuawa, tunachukua wanawake zenu tunawalinda. Wewe vipi? Hatuwezi kuacha watu wanakaa, wanawake wanakaa kwenye refugee camp, wanachukuliwa kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani sura 4:34 kwamba na wanaume ni walinzi wa wanawake. Soma andiko.
4:3. Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Unaambia ogopa sana, ogopa sana kutomfanyia mwanamke uadilifu. Basi kama huogopi, unaona utaweza kufanya uadilifu, endelea.
Basi oeni mnaowapenda katika wanawake,
Unachagua, maana kuna wengine fupi round, wengine ni warefu, weusi, weupe. Wewe unaangalia unasema hii sawa. Maana leo unakuta hawa hawataki kuoa wake wawili, lakini akipita njiani anasema huo mzigo umeuona. Sasa hii ndio itakiwi. Yesu anasema katika 5:27, amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Hii zinaa ndio inaepushwa. Oa wawili watatu. Ukiona mnene niko nayo nyumbani. Ukiona mrefu, niko na kama huyu. Huwezi kutamani. Maliza andiko.
Maadamu mtawafanyia insafu wawili au watatu au wanne tu.
Ndio. Ehe. Ehe. Endelea.
Na mkiogopa kuwa hamtaweza kuwafanyia uadilifu, basi oeni mmoja tu.
Ukiona huwezi, hakuna haja uende motoni kwa kumtesa mwanamke. Chukua mmoja tu ukae naye, mmoja peke yake. Sasa huyu kaka kuna maandiko mengine hajasoma na atakuja kuyasoma hapa ayapotoshe. Anasema wewe unasoma kimsikiti msikiti. Mimi nimesoma mpaka chuo cha Biblia, wacha kuniona hivyo. Hebu soma katika Kutoka 21:10.
Kutoka 21:10.
Maana alikuja akasema sasa hawa saba wanakuja na chakula chao, wewe unampatia mkeo chakula, unampatia nguo. Sasa sikiliza sheria ya Mungu.
21:10 Kutoka inasema hivi.
Ehe.
10 inasema kwamba ajitwalie mke mwingine, chakula chake huyo na nguo zake
Nini? Ehe. Ehe. Chakula. Na nguo ambazo alikuwa ananiuliza
na ngono yake hatampunguzia.
hiyo, we usimpunguzie bwana, na ngono yake usimpunguzie. Atakuja kuuliza ngono ni nini.
Takujibu watoto wakienda home. Unaambiwa usipunguze, endelea. Mpe atosheke, ndio.
Naam, inasema kwamba
Wachana na hiyo. 20 kunaandikwa hapa ni 21:15 Kumbukumbu
21 Kumbukumbu
15. Wakristo waweni, kama una nguvu unaweza kuchukua wawili, chukueni. Hawa wanawake wengi kanisani, ukiuliza leo wangapi wajaolewa ni wengi, eti bado wanasubiri Bwana.
inasema akiwa mtu yuna wake wawili, mmoja ampenda mmoja hampendi,
Ndiyo. Ikiwa mtu ana wake wawili, mmoja unampenda mwingine humpendi,
nao wamemzalia watoto,
na wote wamezaa watoto,
ampendaye na asiyempenda wote wawili, na yule mzaliwa wa kwanza akiwa ni wa mke asiyempenda.
Ndiyo. Ikiwa hapa ni wake wawili, huyu unampenda na huyu humpendi, lakini huyu ambaye humpendi ndiye ako na mtoto wako wa kwanza, unaambiwa usibadilishane, wapende hivyo hivyo.
Haya.
Wewe vipi?
Asante, asante. Asante. Ni zamu ya Wakristo kusawazisha.